Hiyo sasa nawapeleka. Nyuma yangu kule ni uwanja ambao nilikuwa na plan kwamba niwapeleke niwaonyeshe jinsi ulivyo kwa ndani. Kwenye viwanja hivi au mahali hapa nilipo ni mita kama nafikiri hata mita 100 haifiki. Nyuma yangu kwanza hapa nyuma, kama unaona kuna majengo hapo. Hapo nyuma yani kwenye mabega yangu hapa kuna mashindano ya magari ambayo yanaendelea pale. Kuna mashindano ya magari yanaendelea humo ndani, lakini pembeni ndio unajua kwamba watu huko wanapenda starehe sana. Lakini pembeni huku ni uwanja wa mpira. Lakini pia mbele yangu hapa sitaweza kuamurika, lakini utakuwa unawaona nyuma ya mabega yangu. Hili ni eneo ambalo watu wamekuja kula na kunywa, wamekuja ili kwamba waweze kuenjoy. Najua kamera yangu itakuwa inatikisika sana, lakini najua ujumbe utakuwa umefika. Kama nilivyosema kwamba malengo yangu mimi au tofauti ya chaneli yangu na za kwao, wao wanazungumzia zile challenge ambazo zinazokuwa ndani ya mji husika. Ila kwenye chaneli yangu mimi hapa nyuma yangu sasa kuna watu ambao wamekaa, lakini chaneli yangu mimi inazungumza au inakuonyesha mambo tofauti tofauti, yani sehemu za kula bata. Kwa hiyo kama wewe ni mpenzi wa kula bata, naweza nikasema kwamba chaneli hii inaweza ikawa inakuhusu. Kwa hiyo hapa nipo katikati ya watu. Hapa ndipo ambapo serikali imetoa hela. Sio leo tu. Hii ni kila siku kwamba watu wale, wanywe. Kati ya kitu ambacho kina bei nafuu sana kwa hapa Afrika Kusini ni pamoja na nyama choma. Nyama choma pamoja na bia ndio vitu ambavyo vina bei ya chini sana. Yaani pombe, serikali ilifanya kwamba kila mtu akipenda kuwa mlevi basi awe mlevi. Kwa hiyo utagundua kwamba hapa kuna vinywaji vingi sana. Kama unaona nyuma yangu pale, hawa ni watu ambao wamekuja kula na kunywa, wamekuja kucelebrate, na sio ni kama ni sikukuu. Hii sio sikukuu. Hii sio sikukuu, ila ni watu wamekuja kwa ajili ya kula na kunywa, kwa sababu leo ni weekendi, lazima watu wale, lazima watu wanywe, lazima watu waogelee, lazima watu waende kwenye mpira, lazima watu wapate burudani. Yaani la msingi tu ni kwamba maisha yaweze kuendelea. Kwa hiyo nyuma yangu huku, huu umati ambao unauona wote huku, umati ambao unaouona huku nyuma yangu wote ni watu ambao wamekuja kula na kunywa, wamekuja kutuliza roho. Sijajua wewe roho yako umeenda kuituliza ukiwa wapi. Kwa hiyo nitapita katikati yao ili kwamba uweze kuona kila ambacho nilichokusudia. Lakini kuombe kwamba unaweza ukashare, unaweza ukalike, unaweza ukasubscribe channel yangu ya Dr. Tobias. Kwa hiyo inawezekana ukawa upo Kenya, upo Tanzania, upo Rwanda, upo Burundi. Sijajua kwamba roho inakuuma ukiwa wapi. Sijajua roho inakuuma ukiwa wapi. Kama roho inakuuma, naomba uweze kunitafuta niweze kukupa ramani. Kama unaona kuna watu nyuma yangu huko, hao watu wanakula na kunywa kama siku za Nuhu. Watu wanakula na kunywa kama siku za Nuhu, kama unavyoona huko nyuma kote huko. Lakini pia kinachonifurahisha hapa ni kwamba ulinzi ni 100 ya 100. Yaani hapa ulinzi ni 100 ya 100. Maaskari, raia wako 100, lakini maaskari wako 200.